Kualika sasa ushuke unene pamoja nasi katika Biblia hii takatifu, na tunaomba Roho wako Mtakatifu awe nasi kutuongoza hatua kwa hatua katika kujifunza yote. Ndivyo tuombavyo katika jina lako Yesu Kristo, amen. Neno kuu la mafundisho ya wiki hizi mbili yanasema usiogope, wakati uliokubalika ni sasa. Kwa hiyo nitasema usiogope. Kwa hiyo utasema wakati uliokubalika ni sasa. Tuko pamoja watu wa Mungu, eh? Tujaribu hiyo. Usiogope. Yaona mikono bado. Usiogope. Usiogope. Amina. Wakati uliokubalika na mbingu ni sasa. Na tutajifunza ili ushuhudie kwamba huu ndio wakati uliokubalika na mbingu. Na fungu kuu wiki nzima hii itakalokuwa tukiliangalia linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 fungu la 2. Linasema maneno haya: kwa maana asema, wakati uliokubalika, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama siku ya wokovu ni lini? Ni sasa. Hasemi ni baadaye. Kama unaelewa nipungie mkono wako Mungu. Wakati uliokubalika ni sasa. Wakati wa wokovu wa maisha ya mwanadamu ni lini? Ni kesho? Hapana, ni sasa hivi. Kwenda kuangalia haya mafundisho tutakayokuwa tukiendelea nayo hapa. Leo tutaanza na kichwa cha somo kinachosema rejesha uwezo wa neno. Rejesha tena uwezo wa nini? Wa neno. Mwambie jirani yako, rejesha uwezo wa neno. Yes, tunafanya kazi ya kurejesha ule uwezo wa neno ambao haupo sasa katika ulimwengu huu. Inatupasa sasa kufanya jambo gani watu wa Mungu? Kurejesha, kurejesha. Sikiliza vizuri, misemo ya kawaida ambayo inatumika katika dunia hii. Kuna ule msemo mmoja unaosema maneno matupu hayafanyi jambo gani? Hayavunji mfupa. Kwa nini? Kwa sababu ni maneno namna gani? Matupu. Kwa hiyo methali hii, methali ni nini? Msemo, eh? Msemo. Msemo huu una maana kwamba pamoja na maneno yako tuone na nini sasa? Na vitendo, kwa sababu maneno matupu hayawezi yakavunja mfupa. Lakini leo nataka nikwambie neno linavunja mfupa. Hujanielewa watu wa Mungu, ungesema amina kubwa sana. Neno linaweza kuvunja nini? Mfupa. Ingawa usemi unasema maneno matupu hayavunji mfupa, leo mimi ninakataa. Nakwambia neno linavunja nini? Linavunja mfupa. Hiyo ni misemo ambayo imezoeleka. Je, bado kuna sehemu ya uwezo wa neno la kuaminika katika jamii? Kwa sababu ndani ya jamii yetu maneno tu hivi hivi hayaaminiki. Watu hatuaminiani kwa sababu ya neno alilolisema. Kama unaelewa nipungie mkono. Unajua maneno mengi yanasemwa katikati ya jamii, si ndivyo? Lakini sio kila neno unaweza ukaliamini. Kuna maneno mengine ni ya kusengenya, kuna maneno mengine ni ya kukejeli, kuna maneno mengine ni mabaya, kuna maneno ya kuvunja moyo. Sio kila neno linaloweza kuaminika. Hata tunapopokea taarifa, tunapokea taarifa za aina nyingi sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Taarifa za aina nyingi tunapokea, lakini sio kila taarifa tunayoipokea inaweza ikatufaa. Kuna taarifa za uongo na taarifa za nini? Za ukweli. Katika mitandao ya kijamii taarifa nyingi huwa zinarushwa, na inapokuja taarifa, kwa sababu maneno mengi yamekuwa ni ya uzushi na ya uongo, wengi wanauliza kwanza, hili jambo ni la kweli au si la kweli? Si ndivyo watu wa Mungu?
Kabla ya kufikia mwafaka. Hata picha zinaweza zikatupwa katika mitandao, mtu anauliza hii ni Photoshop au hii ni kitu halisi, kwa sababu ya kutokuwa kwa uaminifu kwa watu. Kwa hiyo tumeshusha thamani ya maneno yetu, thamani ya kuaminika imeshuka. Kwa hiyo maneno matupu peke yake ni vigumu sana kuaminika. Mmenisikiliza vizuri kwa makini? Unaweza ukaenda kwa jirani yako kumwambia, bwana, naomba unisaidie kitu fulani au nikopeshe. Kwa maneno matupu tunamwambia kwamba bwana, mimi siwezi kufanya hivyo, tufanye nini sasa? Tuandikishane. Kwa nini? Uaminifu umepotea. Uwezo wa neno na kulitimiza umeondoka katika maisha ya wanadamu. Trust. Trust Kiswahili tunasema ni nini? Uaminifu. Asante. Uaminifu wanasema takes years to build. Aha, to build what? No. Trust. Takes years to build trust. Mmenisikiza vizuri? Kwa dunia ya leo nasema inachukua muda mrefu kujenga nini? Uaminifu. Hata mvulana anapomfuata msichana ambaye amedhamiria kama akimkubali anamuoa, wanasema it takes time. Isipokuwa wanasema dunia leo imebadilika. Unaweza ukamuona leo leo mkamalizana leo leo, kesho mkiamka mmekuwa baby na honey. Are you listening? Lakini by then haikuwa hivyo. Lakini hata haya ya haraka haraka hayana uaminifu. Inachukua muda kuendelea kufanya nini? Kuaminiana na kujenga kweli imani, huyu mtu anamaanisha injili aliyoniletea kwamba ni habari njema. Are we listening? Yes. Lakini anasema takes years to build. It takes seconds to break and forever to repair. Are we listening? It takes years to build. It takes seconds to break the trust. But it may take what? Forever to repair. Kuna mambo katika jamii ambayo tumeyafanya ambayo they are beyond repairing. Na inaweza ikatuchukua lifetime repairing. That's why we must be very careful na kutunza hiyo heshima. Vipi kwa wanasheria? Hivi mwanasheria anaweza akakuamini tu kwa maneno yako tu? Unapofika mahakamani ukasema bwana huyu aliniibia, huyu bwana si mwaminifu. Mahakama wanahitaji maneno matupu? Hapana, hawahitaji maneno matupu. Wanahitaji kitu gani? Ushahidi. What is the power now of the word? Nini nguvu ya maneno? Iko wapi? Mbona haionekani katikati yetu? Mbona thamani yake ni ndogo? Hatuwezi kuaminiwa kwa maneno yetu. Kama unanielewa nipungie mkono. Thamani ya neno imefanya nini? Imeshuka, ni sifuri au ni negative kabisa katika jamii zetu. Hata unapokwenda mahakamani wanataka ushahidi, hawataki maneno, kwa sababu maneno watu wamekuwa wakitunga story kujitengenezea faida. Je, wanaweza kukosea? Ndio, wanaweza kukosea. Inawezekana kabisa huyu ana maneno anayoyasema mahakamani yakawa ndio dhahiri, ndio kweli yote, lakini kama hana ushahidi anashindwa kesi hata kama ana haki. Si ndivyo watu wa Mungu? Ya, inawezekana kabisa. Kwa hiyo makosa yanaweza kutokea kulingana na thamani ya maneno kwamba imeshuka chini. Vipi kwa habari za wanajeshi? Kwa habari za wanajeshi, ninawapenda wanajeshi kwa sababu wanajeshi wanatunza neno. Neno lina mamlaka, neno lina nguvu, neno ndiyo order. I love these people. Wangapi wamepitia jeshini hapa? Punga mkono. Amina. Ukiwa jeshini, neno unalopewa ndilo order. It is done. Ukiambiwa beba peleka, unaamini kwamba unabeba, unafanya nini? Unapeleka. Ukiambiwa kaa chini, unajua sasa ni saa ya kukaa chini. Ukiambiwa simama, kimbia, hauulizi. Unaweza ukashangaa unaambiwa hata unaruka kwenye moto, wengine wanapitishwa kwenye vichaka, wengine wanapitishwa kwenye miba, wengine wana crawl kwenye mawe, kwenye miamba, lakini ni kwa sababu ya neno. Na jeshini wanajenga heshima ya kuamini neno.
Kwa sababu neno ndilo lina mamlaka. Kama umeelewa nipungie mkono. Lakini pia katika jeshi wanaweza kukosea wakati fulani. Wakati fulani kuna kisa fulani nilichokisikia. Hichi kisa kinasema namna hii: wanajeshi walikuwa wakienda vitani. Kamanda yule wa majeshi alikuwa akiongoza kikosi fulani, alipokuwa akikiongoza kwenda vitani, askari mmoja mdogo ambaye alikuwa ni dereva alikaa kwenye usukani akiendesha, amebeba kikosi kizima kwenye gari lake anaendesha. Alipokuwa akiendesha gari lake, anaendesha gari lake, akafika mahali kwenye ramani. Alipofika kwenye ramani wakachanganyikiwa. Unanisikiza vizuri kwa makini? Alipofika katika sehemu kulikuwa na njia panda, yule dereva ni mzoefu wa njia. Unajua madereva wanajua vizuri kwa sababu amezoea kuendesha. Alipofika njia panda akatazama, akaona hii njia imepitika kadha wa kadha, lakini hii inaonekana kabisa haijapitika, na kwa sababu haijapitika inawezekana ikawa sio nini, sio salama. Kamanda jeshi alipofika pale akasema, vipi dereva, mbona umesimama? Akamwambia, nimefika njia panda, ninaona hii njia imepitika, lakini hii haijapitika. Nasubiri oda niende wapi? Nisikiliza vizuri, anasubiri neno lenye mamlaka. Akaambiwa pinda kushoto. Akamwambia, afande, nashukuru kwa oda, lakini njia ya kushoto inaonekana sio salama na huku tukienda hakuna usalama. Akaambiwa, nimekupa oda, pinda kwenda wapi? Kwenda kushoto. Akasema, samahani afande, umenipa oda ambayo siwezi kuitekeleza. Hapa nilipo nitashuka chini, aje dereva mwingine aendeshe apite namna hii. Unajua hapo si alikuwa amejifukuzisha jeshi na anasubiri adhabu kali sana. Hazikupita sekunde nyingi, wakati wamevurugana kamanda na dereva, mabomu yalilipuka mengi sana upande ule ambako njia haikuwa inaonekana vizuri. Kikosi kizima kikamshukuru yule dereva. Hata huyu kamanda alimshukuru nani? Dereva. Lakini shukrani zile hazikumwepusha dereva kwa adhabu iliyokuwa mbele yake. Yes, kwa nini? Kwa sababu amekiuka nini? Oda. Amekiuka oda. Amekiuka uwezo wenye wa neno lenye mamlaka. Neno lenye mamlaka linapokuambia ni hivi, alipokiuka ni kweli ameokoa maisha ya kikosi kizima, lakini hakuwa salama na nini? Na adhabu. Hakuwa salama na adhabu. Kitabu chenye maneno yenye uwezo wa ajabu. Watu wa Mungu, ninazungumza habari ya kitabu chenye uwezo wa maneno namna gani? Ya ajabu. Maneno yaliyoko humu ni maneno yanayoaminika. Maneno yaliyojaa humu ndani ni maneno yenye mamlaka, ni maneno yenye matumaini, ni maneno yenye ujasiri yanayoweza kutuongoza sisi kutoka hatua moja mpaka nyingine katika maisha yetu ya kila siku. Ndiyo ninayokuja kuwaletea watu wa Mungu. Lakini nataka niwaambie kwamba bado neno lina thamani. Hata kama katika jamii limepoteza thamani, haliaminiki, linaonesha mashaka, lakini nataka niwaambie bado kuna uwezo wa neno lenye thamani. Linaweza kutenda mambo ya ajabu yenye uwezo. Sikiliza uwezo wa maneno ya kitabu hiki. Namba moja, uwezo wa kuumba huu ndani ya hichi kitabu. Neno lililoko humu ndani lina uwezo wa kuumba. Lina uwezo wa kuumba kabisa. Mwanzo sura ya kwanza tunakutana na habari za uumbaji Mungu aliyokuwa akiufanya. Lina uwezo wa kuua pia. Hili neno lina uwezo wa kufanya nini? Ndio nawaletea habari zake. Lina uwezo pia wa kufufua. Unaposoma habari za kisa cha Lazaro katika Biblia, katika Yohana sura ya 11 fungu kuanzia la kwanza hapo unapokuja mpaka fungu la 43, unakutana na Yesu anamfufua Lazaro kwa uwezo wa nini? Uwezo wa neno. Uwezo wa neno. Uwezo wa kuponya. Neno linaloleta habari zake lina uwezo pia wa kufanya nini? Uwezo wa kuponya, uwezo wa kumshinda shetani. Watu wa Mungu, tunashinda majaribu kwa uwezo wa neno. Tunakumbuka Yesu alipokuwa akijaribiwa alisema ya kwamba imefanya nini? Imeandikwa. Neno bado litasimama na mamlaka, uwezo, nguvu lililo Angali wanadamu wakilipinga, wakilipuuza, wakilidharau, likishushwa thamani sawasawa na hakuna. Kila mmoja amejiwekea maamuzi alionayo yeye mwenyewe. Lakini leo nataka niwaambie watu wa Mungu, hili neno lina uwezo wa kuumba, kufufua, kuponya, kubadili tabia, kubadili maisha. Linaweza kuleta hata ushindi wa mwovu shetani, linaweza kubariki, linaweza kulaani pia. Hili neno linalosema habari zake. Sasa nisikilize vizuri, muujiza wa hili neno kama kitabu chenyewe kilivyo, hakina muujiza wowote. Wengine wanalitumia kama irizi, anafikiri anapoliweka kichwani kama pilo, kama mto, linafanya uwezo. La hasha, uwezo wa ajabu huu katika hili neno linapokaa moyoni mwako. Uwezo wa ajabu unapatikana katika hili neno, sio lilipo hapa, wala linapokuwa hapa, wala linapoliweka chini ya mto wangu, linapolilalia halina nguvu. Ukilitumia namna hiyo litakuwa halina tofauti na wanaotumia irizi. Sina yeye anaiamini anaweka chini ya mto ile alalia, si ndivyo watu wa Mungu? Halitendi kazi namna hiyo, linatenda kazi linapoingia ndani ya mioyo yetu na kuumba kitu kipya, chemchemi mpya zenye uzima, ndipo linapoweza kutenda mambo ya ajabu. Waebrania 4 fungu la 12, Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai. Punga mkono wako. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kufanya jambo gani? Kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Watu wa Mungu, ninaweza kutambua mawazo na makusudi ya moyo ya mtu yeyote yule kwa uweza wa neno hili, kwa sababu mawazo yake, makusudi ya mioyoni mwake yanaweza kudhihirika kwamba ni mema au mabaya kulingana na taarifa njema tunayoipokea katika kitabu hiki cha uzima. Sasa tuseme amina kubwa. Yes, hapa ulipokaa hakuna anayeweza kutambua makusudi yako, nia yako, mawazo yako. Unaweza ukawa na rafiki mnayeongea kama marafiki tu, hakuna anayeweza kuwaza kwamba urafiki huu makusudi yake ni nini. Are we listening? Lakini kuna neno linalotupatia uwezo wa kutambua makusudi ya nafsi na ya moyoni pale ilipo. Kitabu cha ajabu hiki ni kitabu cha ajabu kabisa. Sababu Biblia ni kitabu cha ajabu, maana ndani yake kuna mkusanyiko wa vitabu vingapi? 66, na waandishi wapatao wangapi? 40. Ambacho kimekuwa kikiandikwa kwa takribani miaka 1600. Biblia hii nzima imeandikwa na waandishi mbalimbali, tunapoanza kwa Musa mpaka tunafika mwisho kwa Yohana. Yohana mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu. Kwa ujumla kimedumu kuandikwa kwa muda wa miaka 1600. Kama unanielewa nipungie mkono. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, miaka mingapi? 1600 ya uandishi. Habari njema ni hii, watu wa Mungu, waandishi wake wengine walikuwa ni wasomi, wengine hawakuwa hata ni wasomi, walikuwa ni wafalme, wengine walikuwa ni watumwa, walikuwa ni wakulima, wengine walikuwa ni wanasheria, wengine walikuwa ni wavuvi, kulikuwa na makuhani, watoza ushuru, kulikuwa na madaktari, kulikuwa na Wayahudi, kulikuwa na Wagentile ambao leo tunawaita ni Wayunani, ambao walijulikana kama ni wa mataifa. Pia nao wameandika, wako humu ndani, wamekusanya vitabu katika vile vitabu 66. Kuna watumishi, kuna makamanda wa vita, kuna wachungaji walioandika, matajiri kwa masikini, wote wameandika humu katika vitabu vile vingapi? 66. Kwa muda wa miaka mingapi? 1600. Habari njema ni hii, watu wa Mungu, ingawa Biblia imeandikwa kwa muda wa miaka mingi na waandishi wengi walio na professional tofauti, wenye elimu kwa wasio na elimu, Habari njema ni hii, watu wa Mungu. Miaka hiyo haikupotosha ukweli. Uandishi wa hawa waandishi 40 hawakupishana katika kuliamini neno la Mungu. Hawakupishana katika maandiko yao. Ninachokisoma alichokisema Musa ndicho hicho hicho anachokisema Paulo, ndicho hicho hicho anachokisema Petro, alichokisema Mfalme Daudi, ndicho hicho hicho anachokisema Luka, ndicho hicho hicho anachokisema Isaya, ndicho hicho hicho anachokisema Amos, ndicho hicho hicho anachokisema wote mnaoweza kuwataja kina Yakobo, wote hao ambao wameandika, waliandika waandishi 40 hawakupingana hata mmoja. Biblia haijipingi, wanadamu wanapingana. Kama umeelewa nipungie mkono. Neno la Mungu halina double standard. Kiswahili chake sijui ni nini? Halina double standard. It is applicable to everyone who read it and must observe it, must trust in it, must believe and have faith in it. It doesn't have double standard. Kama umeelewa nipungie mkono. Kwa hiyo kama lilikuwa jema kwa wana wa watu wa Israeli, ni jema letu pia kwetu sisi leo. Kama neno liliwafaa Wayahudi, liliwafaa na Wayunani pia. Kama liliwafaa watu wa mataifa mbalimbali wa China, linatufaa na Watanzania leo. Kama liliwafaa wa Marekani, linawafaa na Wahindi. Kama liliwafaa Wajerumani, linawafaa na Warusi. Linamfaa kila mmoja aitwaye raia wa ufalme wa mbinguni. Na mamlaka, uwezo wa ajabu unaotendeka katika hili neno una uwezo linapowekwa wapi, watu wa Mungu? Moyoni. Linapowekwa moyoni, linapowekwa moyoni. Sikiliza utangulizi huu. Dunia yetu imejaa vitabu au miongozo mbalimbali ambayo mwanadamu anaitumia katika kama mwongozo wa maisha yake. Wote tumekuja hapa tunasoma vitabu mbalimbali vitupatie mwelekeo, uongozi, focus ya kuaccomplish mambo yaliyoko mbele yetu. Si ndivyo watu wa Mungu? Tuna vitabu vinavyotupa mwongozo wa maisha. Na ninajua napotoka hapa ninakwenda hapa, napotoka hapa ninakwenda hapa. Hata unapokwenda kuanza kazi, unajua tunatenda kazi wanasema kutokana na vitabu na maelekezo ya kazi jinsi yalivyo. Kwa wale ambao wanategemea elimu yao ili kufanya kazi, wenye mahesabu wanategemea sana vitabu viwasaidie kutunza kumbukumbu. Hata walio wanaokaa ofisini na kufanya mambo yoyote yale wanategemea elimu fulani wanayoipata iweze kuwasaidia. Sikiliza, watu wote duniani wanaamini juu ya mwongozo fulani uletao imani kwao katika kuamini habari za Mungu. Kila watu ili kujenga imani ndani ya mioyo yao wanategemea kuchimba chanzo cha imani hiyo kutoka mahali fulani. Kama umeelewa nipungie mkono. Mwanzo wa imani, kila mwanadamu anaichimba huo mwanzo wa imani yake kutoka mahali fulani. Unakuwa na mizizi mahali fulani ambako anapokwenda kuchimba hapo anaweka imani, anaamini, alafu anakubali, anaishi. Ndio mwanzo wa nini huo, watu wa Mungu? Mwanzo wa imani. Lakini sisi tuitwao wa Kristo, mwanzo wetu wa imani, anasema chanzo cha imani kufanya jambo gani? Ni kusikia. Na ni kusikia nini? Sikia neno la Mungu. Waebrania sura ya 11 fungu la ngapi? Na ni fungu la 6. Fungu la kwanza linasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Lakini chanzo cha imani hii ni kusikia. Biblia inasema kusikia nini? Uwezo wa neno. Neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo mwanzo wako wa imani uko wapi? Je, umejengwa katika neno la Mungu au nadharia fulani? Kama umeelewa nipungie mkono. Mwanzo wetu wa imani huu katika neno la Mungu. Anasema misingi yote ya imani inahifadhiwa katika vitabu. Si ndivyo watu wa Mungu? Misingi mingi ya imani yetu tulionayo imehifadhiwa katika vitabu, kikiwepo Biblia. Hata madhehebu yetu zimekuwa na vitabu vyao mbalimbali kama mwongozo halali kwa waumini wao katika ibada. Kila dhehebu ulimwenguni lina vitabu ambavyo hivi vitabu vinatoa mwanga juu Ambayo yanaaminika. Kwa hiyo watu hawaamini hivi hivi, lazima imani hiyo iwe na chanzo. Na leo mimi sitaki kuongelea vitabu vingi vilivyoandikwa, naongelea mwanzo wa imani yetu ni katika kulisikia neno la nani? Neno la Mungu. Hii ndiyo sauti ya Mungu. Hii ndiyo sauti ya Mungu. Je, mmiliki wa Biblia hii ni nani? Ni mwanadamu au ni Mungu? Mmiliki wa maneno haya. Who is the author or the owner? Mmiliki. Waandishi tunawafahamu, the authors tunawafahamu, lakini mmiliki, the owner. Who has the ownership? Who has that ownership? Timotheo wa pili 3:16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Si useme amina kubwa, watu wa Mungu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwafundisha katika haki. Pumzi ya Mungu ipo katika kitabu hiki cheusi. Yeye ni Mungu, angeliweza kutumia uungu wake kumshinda shetani, lakini alirudi bado kwenye misingi ya neno la Mungu. Na Ufunuo 12 kusoma fungu la 10 mpaka 11 tuna ahadi inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hao ndio watakaomshinda shetani. Hawatamshinda kwa utashi wa maneno na kubishana na arguments. Wanamshinda wakisema imeandikwa. Leo imani yako ijengwe kwa sababu imeandikwa. Shetani anatamani kutawala mawazo yetu. Wakorintho wa pili 11:3 anasema, lakini nachelea. Kiingereza Kiswahili, Biblia Kiingereza inamaanisha naogopa. Kuchelea maana yake ni kuogopa. Tafsiri ya Kiingereza. Kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Ili kuweza kuelewa madanganyo ya mwovu shetani, imetupasa kurejea kwenye nini, watu wa Mungu? Hii ndio inabainisha, inaweka bayana ukweli na uongo, haki na isiyo haki, kweli na hapana, ndio na hapana. Hii ndio inayoweka bayana. Ukiliacha neno la Mungu umeteleza, kwa sababu huna mahali pa kusimama. Huna mahali pa kusimama. Kumbukumbu 32 fungu la 29 anasema, laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Tutafakari mwisho wetu ili kusimama upande wa Mungu. Tutafakari kilicho katika maandiko ya nani? Maandiko ya Mungu. Ili kuweza kusimama upande wa Mungu, tusimame tu na kutafakari kilichomo humu ndani, watu wa Mungu. Wafilipi 4:8 anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaweza yaliyo ya kweli, inawezekana ni kweli, yeyote yaliyo ya staha, yeyote yaliyo ya haki, yeyote yaliyo safi, yeyote yaliyo ya kupendeza, yeyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ukiwepo usafi, sifa nzuri yoyote, yatafakarini haya. Biblia haisemi hata kama ni mazuri na ya kupendeza, sio kila king'aacho ni nini tumesema ni dhahabu. Yatafakari kwanza haya. Sikiliza anavyosema, tafakari neno la Mungu. Mithali 16:20, atakaye litafakari neno atapata mema. Atakaye litafakari neno atapata mema, na kila amwaminie Bwana ana heri. Sema amina, watu wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu limesema. Wiki hii nzima tunakuja kuweka misingi yetu, kuchambua maandiko matakatifu, kuwachunguza hawa waandishi 40 juu ya mafundisho yaliyoko humu ndani na yote wanayotuagiza. Ukiwa na swali lolote, sogea. Boksi la maswali liwepo hapo, boksi la maombi liwepo upande huu. Una ombi, tumbukiza. Una swali, tumbukiza. Roho wa Mungu atatuongoza. Tutajifunza mengi sana kwa wiki hizi ngapi? Mbili. Jamani, Mungu na awabariki sana. Ninataka kuomba. Wangapi wanasema Mungu, kwa kweli kuna wakati tulidharau uwezo wa neno, hata kama tuliuelewa, lakini tulipuuzia kwa sababu moja, hatulisomi; mbili, hatuoni kama lina faida kwetu; tatu, Tulithamini sana. Nne, hatukulijali. Kuna watu wanaosema maneno haya na Roho wa Mungu anakushuhudia kabisa ya kwamba hawakutenda haki katika kulichunguza neno la Mungu. Kama kuna mtu namna hiyo asimame. Wanaosema Yesu, kwa sababu tumejifunza uwezo ulio ndani ya neno lako, tunaomba utusaidie ili kuweza kuona uwezo huo ulioko ndani ya neno lako, lituongoze katika kweli yote na kutuokoa. Kama ni ombi lako hilo, punga mkono wako tu namna hii. Nyosha mkono wako juu ninapokwenda kuomba. Baba wa mbinguni, neno lako li hai, litadumu kuwa hai, halitapotea neno hata moja mpaka litakapotimiza makusudi ya wewe kulishusha katika ulimwengu huu. Inawezekana katika maisha yetu tumelipuuza. Inawezekana katika maisha yetu tumelidharau. Inawezekana katika maisha yetu hatukulithamini, hata tumelibishia, tukaliacha, hatukutaka hata kulisoma kwa sababu lilikuwa likipishana na hisia zetu, lilipishana na mawazo yetu, lilipishana na matarajio yetu. Kwa hiyo tukaliweka pembeni, hatukutaka hata kuendelea kulifuata. Ninakuomba Yesu tusamehe. Lakini katika masaa haya ya usiku, shusha Roho wako tena Mtakatifu akaturejeshee nguvu ipatikanayo katika neno lako tunapokwenda kulisoma tena. Wiki hii nzima tunataka nguvu kubwa tuitumie kulichunguza na kutambua uwezo upatikanao hapa, ahadi tele ulizotupatia, kutuumba upya, kutuokoa katika mashida mbalimbali na majanga hata yule mwovu, ili tutembee katika neema yako. Ututenge kabisa na uongo upatikanao katika neno lako. Ndiyo ombi letu Yesu Kristo. Utukutanishe tena kesho na marafiki zetu na majirani zetu, tukikuabudu na kukuomba na kukutumikia katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana.